Ni barabara inayoonekana kuwa kama nyingine yoyote humu nchini, ila ni mojawapo ya njia za mkato zinazounganisha Kenya na Tanzania katika kaunti ya Migori. Isitoshe, ni mita 300 pekee kutoka kizuizi hiki halali cha Kenya na Tanzania kwenye mji wa Isebania. Na licha ya maafisa wa usalama kushika doria hapa, mita 300 kutoka waliko kwenye barabara hii utaingia na kutoka nchini upendavyo.
These people, they are crossing and they meet our police officers. Na wao wakipata hao maofficers, they give them some money as a bribe. Why should you risk? Why should you take 100 shillings or 50 shillings to risk the lives of 100 or 1,000 people?
Ukidhani ni porojo, tazama matukio haya katika eneo la maji mingi, na askari atachukua shilingi zake kabla ya kuwaruhusu kuendelea na safari yao kuingia Tanzania. Vivyo hivyo wenye gari hili wakilipa ada yao ya kuingia nchini.
That is the greatest challenge. We decide on something which is good for the people, but most of them just decide to disobey those directives.
Sio katika kaunti ya Migori pekee ambapo taswira kama hii inashuhudiwa, swala ambalo serikali inasema kuwa kama kejeli katika jitihada zao za kupigana na ugonjwa huo.
There are borders that are known, panya routes are known, and what the government is doing is to beef up security levels so that some of those panya routes can be closed off. It's impossible for government to be able to monitor every mile of every border.
Matamshi ambayo yana ukweli wa kiasi chake, kwani mpaka wa Tanzania na Kenya ni takriban kilomita 769. Njia za mkato kwenye mpaka huu zikihatarisha maisha ya Wakenya kwenye kaunti za Migori, Kajiado na Taita Taveta. Hapa katika mpaka wa Namanga, kaunti ya Kajiado, biashara inaendelea kama kawaida licha ya hatari iliyoko.
Wengine wanakuja wanakuchuka kwa lori, wanakuja pandi. Sungeni sana watu wa kutoka sehemu zingine, maana hiyo ndio hatari tuko naye hapa na.
Taifa la Tanzania limeelekezewa kidole cha lawama na Shirika la Afya Duniani kwa kutoweka mikakati kama majirani wake licha ya visa vya maambukizi kuongezeka hadi 480. Taswira ambayo inashuhudiwa nchini Somalia ambapo licha ya mikakati ya serikali hiyo, ukiukaji wa sheria umesababisha visa vya maambukizi kufikia 928. Kufuatia hali hiyo, visa 9 vimeripotiwa katika mji wa Wajir ambapo watu waliotoka nchini Somalia waliingia nchini kupitia Dif na Dagalei. Ila kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Gavana Mohamed Abdi amesema Dif na Dagalei zimefungwa kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo kutoka kwa wale wanaosafiri kutoka nchi ya Somalia.
Our appeal to the public is that you should also become the public police in case you realize that somebody has come in who has been away, to be able to liaise with the security and health teams to inform them.
Kufikia sasa itasalia kwa Wakenya na maafisa wa polisi kuhakikisha kuwa mipaka ya Kenya imesalia salama kuzuia maambukizi zaidi. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.